Sawa. Sasa baada ya ndoa, umeshafunga ndoa sasa, umemchukua mwanamke ukamweka nyumbani ndani kwako sasa, si ndio? Mkaanza kuishi. Nataka tuanzie hapo sasa kujua maisha yalikuwaje hapo.
Shughuli waga inaanzaga pa kubanabana mara ya kwanza, yaani hapo uko na mwenzako, unajua uko umezoea kulala peke yako, alafu unajikuta kwamba mna wawili, ana asubuhi mama akiamka inabidi umfanyie jambo gani, umwachie nini, kama ni chai apike, mchana waandaa pesa, yani hivyo.
Mm.
Kwa utaratibu nilizoea ndani ya miezi miwili nikawa nimeshazoea.
Mm.
Kwa nilikuwa ni jambo tu la kawaida.
Yeah.
Mwanzo tunasemaga ndoa huwa ni inanoga, muda wote mna furaha yani.
Mm. Ndoa tamu mwanzoni.
Tunasema ndoa tamu.
Na kweli ilikuwa tamu.
Wakwambia ile furaha iliyoje.
Mhm.
Yaani kwamba muda wote unafurahi, yani kwamba yani hata kama unajua unaenda kazini unataka urudi haraka. Kwa sababu tu ya kama mwanamke kako kanang'aa, kwa sababu mke wangu alikuwa ni mweupe.
Mm.
Afu akupendeza. Sasa nakwambia sasa hizi yani wewe ndio umeoa mzungu kabisa. Basi sasa mimi vile nikisikia yani hata kazi nikaozifanya au naambia mtu aisee, hebu kazi yako ndio kuimalizia baadaye, ngoja naenda sehemu nafunga ofisi.
Nenda nyumbani.
Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Mm.
Basi maisha yanaenda hivyo tu kwa muda mrefu. Sijui niseme kwamba ni wivu labda ulimuingia sana, akaanza dukuduku zile za hapa na pale. Mbona wewe wanawake wanakuja sana, alafu mbona unacheka nao? Nikamwambia kweli nacheka nao, sikatai. Alafu wale ni wateja. Nikamwambia wale ni wateja. Alafu haistahili kwamba mimi yani mtu anayekuja ofisini anikute mimi nimenuna, nimevuta mdomo, yani bado inakuwa ni ngumu. Wewe unasema labda wale labda ni wanamke zangu, labda niko nao. Hapana, sio hivyo. Yaani jambo usilifikirie hivyo. Kwa lake kubwa alikuwa anasema kwamba wewe, yani akaanza wewe ni malaya. Kwa nini wanawake wanakuja kukujalia hivi? Na kwa nini unacheka nao? Nikamwambia sasa mbona hapo unanipa mtihani? Kwa sababu hao hao mimi ambao nacheka nao ndio wananipa pesa, mimi nakuja nakula mimi na wewe. Na wenyewe ndio nawafanyia kazi. Sasa labda lipi hapo, labda kuna ugumu hapo. Kwa hiyo jambo alipingana nao kwa muda mrefu sana, yani mpaka kuna muda ile wewe umeenda nyumbani, yani mwenzako kanuna, hata kuongea na wewe. Nini? Umeshatoka kwa wanawake zako huko unakuja na mimi kuongea na mimi wa nini sasa? Nikamwambia wewe si mke wangu. Unataka sasa mimi nicheke na nani? Kwa sababu kama wale kule ni wateja. Na mimi siwezi kaa muda wote niwe ni mtu wa kununa nuna kwenye ofisi, yani bado haifai. Kuna muda sasa imefika mpaka kipindi yani anapika chakula anatenga hapo kwa utajipakulia mwenyewe. Nguo zimechafuka. Yani unajua kabisa mke wangu anafua, hafui. Nguo ni lundo, hafui kabisa. Wewe itabidi uje udondoke uanze kufua. Kama unarudi usiku kama ni saa 2, unakuja unaanza kushika nguo nafua. Tumeenda sehemu, unajua kuna ile zamu za kufanya usafi. Mke wangu labda anyanyuka, zamu imefika ya kwetu ya kufanya usafi. Nyanyuka enda kufanya usafi. Bwana nitaenda kufanya. Amka, muda si ndio huu. Ona mtu anyanyuki.
Siku inapita hiyo haijafanywa usafi. Mama mwenye nyumba lazima apige kelele. Ona da, hizi mimi ndo waga sipendi. Labda wewe kwa nini usimwambie mkeo awe anafanya usafi? Najikuta mimi tena ndo naanza kuamka tena alfajiri nafanya usafi. Yeye kalala.
Sababu hapo zote ni nini? Ni ule wivu tu ambao
Ule wivu ule. Ndio nikamwambia hivi, kwani mbona mimi mara nyingi sana yani sina ile mambo mengi, yani simu iko hapo, yani atakuita iti. Hasa hivyo vitu labda navifanyaje? Amna, kwani waga mnajifichaga. Waga mnajifichaga. Mara ndo ule ule. Lakini yote nikija kuangalia yote anayoniambia huyu mwanamke wangu wakati namuoa alishaingia kwenye ndoa kumbe. Na mimi nilikuwa nafahamu na maana amezaa mtoto huyu mmoja na mwanaume mwingine, lakini alizaa kwa operation. No. Huyu mbona vitu anavyoniambia na yule bwana mbona aliniambiaga tena hivyo hivyo. Wewe malaya yule naye alikuwa ni malaya hivyo hivyo. Kulala nje, kuniacha mimi na njaa, kunishindisha na njaa. Akija na kuja labda kalewa. Anaenda kulala kwa mwanamke mwingine, nikamwambia anaenda kulala kwa mwanamke mwingine, ina maana huyu jamaa alikuwa kaoa mwanamke mwingine, ina maana wewe kwamba ulikuwa ni wa pili. Ndio, nikamwambia basi ni jambo la kawaida kwa sababu labda wewe si ulikuwa labda una mimba. Kwa hiyo lazima tu itokee. Lakini sidhani kama huyo jamaa alikuwa labda ni malaya na mimi mpaka kwanza kuniambia hivyo kwamba na mimi ni malaya. Hicho kitu usikalili. Kwa sababu wewe utapokuwa unaniambia mimi malaya, mimi muda wote malaya, na mimi ipo siku saa kweli nitakuta kweli najaribu. Nataka kujua huo malaya wenyewe ukoje. Maana mimi kila siku tunaambiwa naambiwa, mwisho wa siku unajua unachoka sasa. Hey, nimepata yule Mungu na mimi nije hata kumwambia ya kwangu. Usiwe unafanya hivyo, usiniambie kitu ambacho mimi hakipo wala sikiwazii. Mimi niko na wewe tena nimeshaingia kwenye ndoa tena, au wengine wa pembeni wa nini? Labda wewe unitoshelezi. Wapi ndio mnasemaga hivyo hivyo. Mtu na tabia yake, mtu hawezi badilika. Tabia haiwezi kukuacha. Nikamwambia hayo umeongea wewe. Lakini yote makelele hayaruhusiwi ndani ya nyumba bwana. Kuna kuingiza ibilisi ndani ya nyumba. Mambo yatakuwa yaendi hata vizuri. Makelele makelele muda wote ndani. Hamna, yani kwa sasa ni yani vurumai la muda wote. Yaani mpaka kuna muda ukirudi nyumbani unajifikiria. Ni kwamba kwa nyumbani yani da moto unawaka muda wote. Unajifikiria. Yani imenichukua kwa muda mrefu mpaka anapata mimba, anazaa mtoto huyo wa kwanza ambaye sasa ni wa kwangu. Yule mwanaume sasa yeye alishamchukua mtoto wake ameondoka naye. Kwa sababu sasa kama anamfuatilia mwanamke na hataki kurudi tena kwenye ndoa, ina maana kwamba huyu mwanamke alikuwa yuko Dar. Ametoka Dar akaja Dodoma. Yule mwanaume kumfuatilia fuatilia, basi akaona kwamba mwanamke haeleweki wala hataki kurudi. Jamaa kwa sababu alikuwa anaendesha magari makubwa, akaona aachane naye. Akaja akachukua mtoto ambaye alikuwa kama na miaka 4 hivi, akambeba akaondoka naye, akabaki sasa peke yake. Sasa na mimi vitu vyote hivyo wananiambia kwamba mimi ni malaya, sijui imeenda imerudi. Ina maana kumbe vitu hivyo alishaviona kwa yule, ndio maana vitu vyote hivyo akawa ananiambia mimi.